Kwani?
Haki nimeumwa guys, unaona? Ameniuma mdomo we. Alafu ameniuma shingo na nenda out.
Geoffrey Kibiriti.
Na amenikata.
Mimi niliwaangalia.
Pale chini wewe ulikuwa umenyamaza, alikuwa ananiua.
Sasa mimi nikuje kwenu niwasaidie kitu gani? Mimi ni mwanamke, mkuje munipige. We, piganeni huko mpaka muone. Mimi niko na wazimu nipewe
Hiyo mbwa nayo inatumatuma guest kwangu ache, kwani imetumwa mbwa.
Geoffrey Kibiriti.
Sie ndio si amening'ata we.
I don't know kitu gani imeingia. Geoffrey umelaaniwa, watu wamekuroga, I swear. Geoffrey umerogwa. Because I don't understand kwa nini mmepigana hivyo na tumempeleka kwenda kunyolewa. You understand? Hmm? Geoffrey Kibiriti, polisi wako bado hapa.
Nani wacha kuongea vitu na nimeumizwa. Alafu na wewe unawaambia rungu nani?
Sasa niongee nini?
Hiyo kitu inaniumiza.
Mimi nimesema
Kama sio mimi nimesema nani, wacha hiyo mdomo yako. Ah. Usikue hiyo na hiyo mdomo. Kama sio mimi nimefanya kitu ingine.
Wakaniuliza
Hapana wewe nayo. Ah.
Sasa huko karibu na mimi ningesema nini?
Wacha kukua na hiyo mdomo.
Kama huko karibu na mimi ningejuaje? Yo. Ah, Geoffrey, auswesi yako hii. Hata wako amekukupa.
Mimi wasiniletee shida.
Mimi nimeitwa huko, wewe uko huku, mimi ningefanyaje? Ai Geoffrey, mimi sikuji tena kwako. Ah, usilete mashida hapa.
But na wewe unaongea mingi, mimi sipendi.
Geoffrey, mimi niko kule, polisi ameniita.
Sio nyamanze.
Wameanza vipi? Sasa wanauliza maswali nikose kuongea. Wewe kwani ulinyamaza venye kuulizwa maswali? Wewe. Acha kikupate kikupate, Kenya tunaenda ni kwetu. Shida iko wapi? Usisumbuliwe na Wajerumani ndio. Unaogopa kurudishwa Kenya? Rudi Kenya ukakuwe na maisha mazuri. Motherfucker.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
We ni mbaya we. God's Kid ulienda wapi China kuacha? Geoffrey ameua mtu Germany. Follow my guest everyone baby. 444. Andikeni hizo 444 mkisha follow guest pia yawa. Zoom Kadama. Kadama ameingia live. Geoffrey yuko live. Zoom Geoffrey ameingia live. Na account gani? Hebu mnipandishie Terry. Si ndio hii naona Geoffrey yuko live. Hebu mshare hiyo live kwa account yangu ili
Geoffrey Kibiriti.
Usifute.
Nisivute kwani?
Haki nimeumwa guys, unaona? Ameniuma mdomo we. Alafu ameniuma shingo na nenda out.
Geoffrey Kibiriti.
Na amenikata.
Mimi niliwaangalia.
Pale chini wewe ulikuwa umenyamaza, alikuwa ananiua.
Sasa mimi nikuje kwenu niwasaidie kitu gani? Mimi ni mwanamke, mkuje munipige. We, piganeni huko mpaka muone.
Mimi niko na wazimu nipewe map.
Hii umbwa nayo inatumatuma guest kwangu aje, kwani imetumwa mbwa?
Geoffrey Kibiriti,
Sie ndio si amening'ata we.
I don't know kitu gani imeingia. Geoffrey umelaaniwa, watu wamekuroga, I swear. Geoffrey umerogwa. Because I don't understand kwa nini mmepigana hivyo na tumempeleka kwenda kunyolewa. You understand? Hmm? Geoffrey Kibiriti, polisi wako bado hapa.
Nani wacha kuongea vitu na nimeumizwa. Alafu na wewe unawaambia rungu nani?
Sasa wataka niongee nini?
Hiyo kitu inaniumiza.
Mimi nimesema hiyo kitu.
Kama sio mimi nimesema nani, wacha hiyo mdomo yako. Ah. Usikue hiyo na hiyo mdomo. Kama sio mimi nimefanya kitu ingine.
Wakaniuliza ile.
Hapana wewe nayo. Ah.
Sasa huko karibu na mimi ningesema nini?
Wacha kukua na hiyo mdomo.
Kama huko karibu na mimi ningejuaje? Yo. Ah, Geoffrey, Ausweis yako hii. Hata wako amekukupa.
Mimi wasiniletee shida.
Mi nimeitwa huko, wewe uko huku, mimi ningefanyaje? Ai Geoffrey, mimi sikuji tena kwako. Ah, usilete mashida hapa.
But na wewe unaongea mingi, mi sipendi.
Geoffrey, mi niko kule, polisi ameniita.
Sio nyamanze.
Wameanza vipi? Sasa wanauliza maswali nikose kuongea. Wewe kwani ulinyamaza venye kuulizwa maswali? Wewe acha kikupate kikupate, Kenya tunaenda ni kwetu, shida iko wapi? Usisumbuliwe na Wajerumani idiot. Unaogopa kurudishwa Kenya? Rudi Kenya ukakuwe na maisha mazuri. Motherfucker. Unaogopa kwenda Kenya na Kenya ndio nyumbani.
Hapo sasa.
Okay, anmelden. Nach Hause, ja. Wie spät jetzt?
Unaona mdomo yako, si unyamaze. Si unyamaze, tunaondoka tunaenda party. Haka mwanamke. Ay. Ich gehe später, ich heute Afrikanische Music Festival in Berlin. Ich gehe raus später. Ja, 10 Uhr später ich gehe raus, ja.
Ich weiß, ich gehe. Ja, ich glaube einfach.
Haki haka mwanamke nako kenye nimeleta.
Sasa nifanye nini? Naambiwa ni
Si unyamaze, najua tunaondoka.
Geoffrey, we are worried about you.
Nimeumwa.
Hey, naona umeumwa haki. Mi nasikia umeua mtu.
Unaona?
Hey,
Ameniuma huku.
Geoffrey ananiambia nitoke hapa na 22.
na kwani huyo ni vampire?
But si unyamaze, kwani uko na mdomo hivi?
Sasa akiniongelesha nisiongee vipi? Kwani unaonyesha mtu ubaki uongei?
Umeikuwa na mabeste wenye wajielewi?
Ah, hii Geoffrey wewe. Bitte, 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 bitte Geoffrey naanza kuvaa saini na naenda. Usilete wazimu wako pia na wewe. Mi navaa sahi naenda 22 imebaki madakika ya kuhesabu. Acha nikajivinjari huko nikatafuta.
Geoffrey ameshikwa.
Geoffrey ashikwe na nani?
Nishikwe Germany, si polisi wamekuja hivi gari 10.
Ah, ah, huyo huyo.
Ule mwenyewe amepelekwa hospitali, nimegonga kichwa karibu niue. Amemwagika damu kwenda hospitali.
We ndio umemgonga.
Kwani mi najali, si nimeua. Nimegonga huku damu ikapasuka. Pia zinilete. Enda akufe, ona damu zimemwagika miguu. Angalia.
Kila mahali.
Kai. Nilete hiyo kitu ya kupanguza.
Nenda ukaoge miguu na chumvi. Nenda ukaoge miguu zako na chumvi.
Nimeua.
Mi naenda zangu Geoffrey, sikai hapa.
Atapona.
Atapona akufi.
Si amewekewa maji, nimeona amewekewa mapaipu hapa.
Ah, ukichukuliwa na hiyo Krankenwagen, si ndio hii bado iko hapa.
Wakikuchukua lazima wanakuweka kwa maji.
Wamemweka kwa maji huko mapua, wamemwekea kwa masikio vitu.
Aki Geoffrey wewe ni nini?
Atapona.
Haizi kuwa
Nimegonga huku, hiyo ndio shida. Alafu nikafuruta nje nikaanza kupangusa damu. Alikuwa amenichokesha. Ndio hao polisi tena wamekuja paka. Kwani polisi walikuwa magari mingi aje? Wewe.
Kumekuja gari kama sita wewe Geoffrey unaongea upuzi.
Kwani gari mingi hivi?
Sita na polisi 10 na mi huku kwako sikuji tena.
Jesus. Wewe wewe wewe. Magari hivi zimejaa.
Mnifollow, mnifollow guys.
Magari guys 10.
Ufoliwe na nani wewe? Watu wamekuwa na stress hapa, follow for follow idiot.
Haki ya pona.
Huyu ni nani ananitusi?
Watu tunaomboleza hapa, wewe follow for follow uko na wazi.
Eh, mi wacha tu niende Kenya nikapigane huku naweza ua vile vile.
Aki Geoffrey unaua.
Umeona vile vile kiamua mtu akiniamulia.
Geoffrey unaua.
Nikichoka na mashida zote, wacha tu niende Kenya.
Sasa kiburi changu.
Cindy, nitakuja nikae kwako hadi wiki nitafute jua.
Unaweza rudi kweli?
Cindy, Cindy, ni wewe ndio nimekuambia nini?
Narudi.
Pole. Cindy baby. Imagine Cindy baby, mimi nimekuja kutembelea beste beste hapa, alafu beste beste we ana vita. Geoffrey kibiriti.
Tuende tuvae.
Kama mimi niko na kibiriti yangu, yako iko wapi? Wewe una kibiriti kwa hii nyumba?
Nani umeona? Eh, tena wamerudi. Angalia polisi tena. Au na ile zile magari zinageuka.
Ni wale walikuwa hapa bado.
Kwani nimewafanyia nini? We, wamegeuka.
Ni wale walikuwa hapa.
Nani nyamazisha mdomo kwanza ni salt.
Geoffrey,
Wacha na wewe umekuwa uko na mdomo.
kumanyoko, mdomo gani? Polisi ananiuliza swali nisikose.
Yaani nani? Kwani uongee? Si unyamaze.
Sasa polisi ananiuliza hivi imefanyika hivi nikose kuongea. Ni bado.
Na wewe unasema nimemuuma na kitu ya chapati. Kama sio mimi kusema mwafuli.
Mimi nimesema kulikuwa halt, sijasema kitu ya chapati, nimesema halt.
Umesema kitu ya chapati. Umesema hivi ya na wewe kwenda unafikiria sikuwa nachukia Kijerumani.
Sasa kitu ya chapati ah, utajua mwenyewe wewe vita yako, usiniletee shida zako. Kama umepigana umepigana, idiot. Ngojea karama ikupate.
Unaona wameniuma. Huyo alikuwa anataka nipate stravi. Mimi nitageuka wale watu wameenda kukua evidence.
Sasa wanaume wanapigana. Ii,
Mimi ni nani?
nyi mnapigana alafu
Nitasema mtu wa evidence ndiye alikuwa hakuwa amelewa, si hatukuwa tumelewa.
na tumaua tuko hapa.
Mimi sasa nitageuka watu walikuwa wamesimama na evidence.
Wewe mtageuka
Huyu ndiye alikuwa na mimi fake friends kabisa.
ati fake friends. Wewe uko na fake friends dunia mzima, idiot.
But niko na wao na wewe umekuja hapo umeongeleza polisi aje.
Sasa mimi nilijua mtapigana. Nimeambia polisi wenye imekuwa, nimeambia polisi hawa ni wanaume wanapigana, mimi nitawaingilia vipi? Ati wanaume wawili wanapigana, afu mimi mwanamke niingie ndani yake, niko na wazimu. Mimi niko na wazimu, ningekuwa vita ya wanaume wawili. Una wazimu wewe.
Okay, nimeua. So what?
It's your problem, it's not my problem.
So usinikaribie sana kama because nimekuwa na mkono ya kuua.
Ah, ah. Wewe unataka ati nikutetee kwa vita, unapigana na mwanamume mwingine, mimi mwanamke nikutetee na kutetea aje?
Huyu mwanamke hawezi kutetea.
Nikutetee vipi?
Mwite Mwite anasema nini guys?
Mpaka umenisinya wewe.
Mwite amesema nini guys?
Natafuta kibiriti changu sikioni.
Amesema nimeua, nimegonga.
Geoffrey, kesi, kesi after kesi Ujerumani.
Sasa mimi ninajali bakesi. Kwani kishaua kwani si yeye ndiye amenichokoza.
Ah, kijana ameambiwa aende kwake akakataa.
Ameamuka.
Unajuaje pengine anakufa huko by the way.
Ameamuka huko ama amepelekwa kwa
Huyu ameenda Krankenhaus, udanganyi direct. Alikuwa anataka kwenda kwa Prince Inda, ameenda Krankenhaus.
aende alale kwa hospitali, sisi tunaenda Brazil na mabarua.
Fuck you, Geoffrey, fuck you. I will never come to your place anymore. Nataka kuvuta sigara hata sijui kibiriti yangu imeenda wapi.
Mi navaa suti hapa, bibi usinilete huku, nitapona. We amening'ata, ona vile amening'ata guys. We huyu Charila yeye amening'ata. Nasikia uchungu.
Unajua ameingiza meno hapa. Alafu amening'ata hapa. Unajua karibu aniue hapo chini. Na wewe nakuambia kabisa unanyamaza. Ndio maana sikupendi.
Mimi nisaidie wanaume wakipigana una wazimu.
Angalia guys.
Mpigane.
Angalia sini vile ameniuma huku hapa.
Mimi nimechukua caption yote watu wameona kama kuna inaitwaje blogger.
Naomba enda awekewe dawa ya kukufa, akufe.
Kama kuna blogger ataona. Mimi nimeweka caption, kila mtu ameona.
Akufe apelekwe huko maiti nilipe.
Kila mtu ameona venye mmepigana, kwani mimi nawasaidia nini? Mimi niliwaweka live.
Mi naomba enda akufe.
Niliweka live.
Naenda akufe kabisa, nichange pesa apelekwe mochari ya Kenya. Mimi sichezange na watu siku hizi. Sienda akufe haki. Unajua akibaki uhai atanipiga makesi. Namwombea enda akufe usiku wa mdunge shindano, nitaenda hiyo hospitali.
Ndio tatu tatu nyingine na
Asi wamekuja kunicontrol tena. Enda akufe wamdunge hiyo shindano, wampeleke mochari za Kenya. Nimechoka na maiti za Kenya kwanza, wakufe kabisa. Si akufe kabisa, apelekwe na maiti yake.
Na Geoffrey vijana unamjulia wapi? Tuanzie hapo.
Nilimjulia online, aliniambia anakuja kutembea, unaona?
Is this the first time to see him?
Second time.
The first time ilikuwaje?
Na ni Mkamba.
The first time ilikuwaje? Sema.
Ilikuwa poa, but alikuwa anasumbua bado. Ni mtu anasumbua. Amening'ata huku. Unajua karibu ni huo. Isi normal chama ni kupigana. Acha enda apite apatane visa mbele mbele, mimi asinilete si akufe mbele mbele, kwani mimi ni. Hello. Eh? Entschuldigung. Komm mit zwei Spitzeren.
Mwambie fire, mwambie fire toish.
Berliner Kinder. Zwei. Spitzeren ya.
Fire toish.
Huo ni chali yangu. Nakatombanga kana kauko. Kasijue nimeumwa nitajifunika. Nipe hiyo kitambaa nijipanguse niwekee maji moto. Nijiweke hivi. Nijipe maji moto na wewe. Mimi sitaki kujua huyu polisi washachukua usivaisi watu tumie mabarua. Sasa hii hapa ni kunoma noma.
Mimi nikuchukulie maji moto kwani mimi jichukulie mwenyewe.
Hey, nipe maji moto sasa na ile karatasi ni
Wewe umekaa hapo unafanya nini? Idiot.
ingekuwa Kenya unakamata unafungwa pingu unaenda ndani. Nipe maji moto. Mimi naenda kujitia maji moto. Wewe na wewe uko shetani. Utaki kuniona nikiomoka, ndio maana umekuwa shetani kuambia polisi ati nimekuwa na rungu. Kama sio Mungu nimeficha hii rungu. Aki msichana, karibu anistaki na rungu we.
Ati aibu kwani aibu ngapi wewe ushapata na bado wa aibu ngapi? Mi mara ya kwanza kupata aibu, shida iko wapi? Eh, na mimi sijafanya aibu na mwanamume, shida iko wapi? Mimi nakutembelea mtu kama vile nakutembelea wewe, shida iko wapi? Eh, shida iko
Sasa polisi wakuje, kwani ameumia yeye? Ai.
anacho mimi kuja kutembelea kuna mapolisi. Ah, usijifanye mzuri wewe mwenyewe umeoza.
Wenyewe wameoza, wanajionaga kabisa wazuri.
Hata anajiona mzuri na yeye mwenyewe ameoza. Mimi I don't do that shit.
Ati umekuja kutembelea mtoto wako na hawatakangi kuniona na mtu.
Ati Geoffrey simekuja
Sasa hao wenye wanataka kutomba watu, mi nimekutomba
See, this is the first time nakuja kutembelea Geoffrey.
ha? Na kimeturamba from nowhere juu ya huyu takataka.
Yes, so shida iko wapi?
Eh.
Alafu mtu anakwambia ati jichunge mwanangu, mwenyewe anakwambia jichunge mwanangu, hata hana ndochi kwa sijui. Geoffrey, Mimi nimekuja kutembelea.
Haki hawa watu wanakuwaga hawataka kuniona nikiwa na mtu wa maana.
What?
Hiyo ndio hawapendi.
Hawapendi. Wanataka utukae tu venye huko.
But mimi ni nani? Siwaombi pesa, wao wameparara huko mbele wa
Geoffrey, mimi nimetoka mbali kuja kutembelea, kimeturamba, kimeturamba.
kimeturamba, trust me.
Na I don't care. Mimi sijafanya ubaya.
Alafu na nini kitu kimeniramba ni mimi kimeniramba.
Yes, so wote wanaona vile nini?
Si polisi wamekuja gari ngapi? 10, si ndio?
Yes.
But nani wamechukua space yangu?
Hata mimi wamechukua yangu.
Wewe ni evidence, utasema niling'atwa.
Sheridan, evidence, yeah.
Wewe utaenda kusema niling'atwa.
Yeah, sote walevi tulikuwa tuko party.
Si wote walevi, hatujui kenye tulikuwa tunafanya, tumeng'atana.
Tume Yes. Mimi nimeambia polisi sasa wanaume wawili wakipigana mnataka mimi niingie.
Sasa si ni normal, tumeng'atana tu, si msitulete au watu 10K wanasimama aje kwangu 10K.
Ai. Watu wangapi?
Simu ni aje haki mwende,
Wameona polisi.
wanapendaga nikiripotiwa.
Waliona vita, waliona vita. Unajua Geoffrey, nimekumulika mkipigana eh?
Ulikuwa live
Mpaka mwisho. Yes, nimewamulika mpaka mwisho.
ndio wakati vile nilikuwa nang'atwa hapo chini,
Waangalia bloggers. Nimewamulika, I swear.
basi wako evidence,
Ndio maana wanakuangalia.
wanaona nilikuwa nakufa, nilikuwa nimekatwa. Hatuendi sisi. Thank you baby. How are you darling? How are you darling? How are you darling?
Nimemulika tu evidence ilikuweko.
Guys, you alikuwa I thought you were Geoffrey.
When we were staying together, MC Chris, nini juu kwangu na kwa MC Chris ni karibu.
Eh.
We used to go to hang out kwa MC Chris.
Mm.
He can attest to this.
Mm.
Hadi hiyo time nikipata bola nini tukikosana, like MC Chris is my buddy. I shared with him hadi nikamwambia ama I just nitoe tu hiyo bola, akaniambia no, I won't advise you toe ball.
Mm.
Wewe keep, anytime you need to talk to somebody, you just call me, we talk. Unaona?
So maisha ilikushinda Nairobi. What make you go back home?
Sasa si savings nilikuwa nazo nililipa rent hiyo January nikanini sasa nikaona siwezi enda kazi juu sasa then tena sickness hiyo first trimester.
And what's your wakati uncle yako alisikia hii story alibehave aje? What was the nini? Alikukaribisha tena?
No, si mi nilirudi tu sasa umejua Kisumu ni home kina shosho yangu all of my family wako huku. So vile nilirudi home, sasa si unajua mi ni mtu mkubwa sahii.
Ah.
Mi I just explained.
Ah. Ah.
Nikasema ah, okay, nimepata ball. So siwezi endelea na job Nairobi juu nilikuwa na job Nairobi. Siwezi endelea.
Mm.
So mi nimerudi home. They just told me it's okay. Haina shida.
Mm.
Sasa wangedu.
Ah, and that was it.
Eh?
So we huyu jamaa alikubali, ni yeye alikwambia ushike mimba.
Eh.
Na mbona anaruka?
Actually hadi alikuwa ananiforce. Kuna day yenye nilianza kunyesha tukiwa naye nikamwambia ah, I'm on my periods. Akaniambia ati mbona niko on my periods? Na kuna alikuwa amenipatia 500 nikamwambia naenda kununua P2, akaniambia usinunue P2 na hiyo pesa.
Mm.
Unaona? So mi nikaenda nikanunuanga P2 nikameza. Hiyo month akanikasirikia, alijam. Nikamuuliza so umekasirika juu nimeanza kunyesha? So mimi I thought okay, and then to make matters worse, mali safi, after my graduation nitakutumia screenshots, akaniambia we get married.
Mm. Okay.
Hmm? Actually he's a narcissist. Akaniambia we get married December.
Era. Yes.
Bana, akili inapoteanga, wanainua miguu huko juu na sisi wanatuona mafala.
Okay.
Sasa it's full of shit man, hatuwezi changa, wacha demu tu alee mimba.
Ah. Hataki mchango, alikuja kuexpress herself.
No, mimi sitaki mchango.
My friend, tukusaidia aje? Hata ukianika huyu jamaa utamsaidia, utamtoa wapi wewe?
I mean nitamtafuta huyu jamaa mmoja tukianika tutamwambia acha tumpe the last one because I remember that guy even called me wakiwa na udem.
Mm? Jamaa hana makosa, demu akili ilipotea akajiachilia kama mjinga. Yeah.
But mmoja wanawadanganywa na wapenzi na hizi madollars.
Exactly, akisikia mtu ako US ako na dollars, akili inapotea.
Okay, sawa, asante.
Thank you, type yako.
Ah.
Lakini wasichana wa Kenya, wanaume wako Kenya wako wengi. Mimi hata saa hii, wacha nikwambie, hata Sherili yangu ni mrembo, angekuwa nataka mtu ako majuu angepata. Lakini ameamua kusettle ndio avoid vitu kama hizi. Nalea mtoto wangu, tunaendelea mzuri. So wasichana mnataka nini kwa hii app? Tifa,
Yeah.
ni nini mnataka?
Aki nili
Pesa kwa eh?
Dollars.
regret. Aki like ni vitu zangu mingi zimesimama, like I mean nili regret.
Dollars.
Mali safi.
Eh.
Nina swali, huyu mtu anaishi US, anaishi state gani?
Anaishi Seattle.
Ah, takataka ya maziato.
Seattle, huko Big Daddy.
Hey!
Ako anakaa Seattle ndio ali move I think last year.
Alikuwa anaishi wapi mbele?
Basi share namba yake na Big Daddy.
Eh, acha nitumie Big Daddy namba yake.
Hap, nitumie hata mimi hapa tamtafuta.
Hata time Big Daddy alikuwa msick, he wanted to go see Big Daddy.
Eh.
But aliniambia apendangi drama za watu wa Seattle.
Mali safi.
That's why
Na what make this guy ulikuwa na au ulikuwa na mcheat?
sikuwa na mcheat. Sikuwa na mcheat. Unaona, okay, ni issue, ni story mob. Hivyo vile alikuja, sijui what happened, kurudi US ikakuwa ngumu.
Eh.
Huh? Like a lot was going on with him. I don't know.
Atunasema nini wewe?
Hiyo demu akiwaambia ako na boli mwalimu, ulikuwa wakati walikuwa wanatafutana.
Si kuwepo.
Eh, apambane na hali yake.
We.
Wewe ni Mkisii.
Hapana.
Si Mkisii mwenzako ndiye amempea mimba.
Sasa si anajua watu wafanye mchezo, hiyo kitu imesimama throughout.
Haya sawa.
Anyway, mali safi hata I'll share his contact.
Anyway, nani Tiff, Tiff unitumie contact yake, nimejaribu kumuongeleza kwa sababu amenijua. I was just trying to talk to him kama atamtaka nini, hata kama hakutaki ale mtoto wake, si ndio?
But najua ataniongelesha ujinga, ataniambia nimekuja kumwanika. Juu hata suitcases zake aliacha kwangu, nikamwambia na niko Kisii, nimeenda kupatia girlfriend yake mwenye ako Kisii.
Ah.
Akaniongelesha ujinga, akanitusi, akanitusi.
So ulipea girlfriend yake vitu zake
Unaona? No, sikumpea, aliniambia hizo vitu hataki.
na ulimkosea huyu mtu nini? There must be something.
Sikumkosea, imagine. Ni vile alicheat mi nikamconfront. Unaona?
Ah.
Sasa ile umepata mtu ako guilty.
Kwani hamkuwa mnamsaidia mzuri?
Ah, mali safi. Unajua hata mwanaume atamsaidia aje?
Welcome to motherhood.
Welcome to motherhood manze.
Kwanza single mother kama mimi. Karibu mam.
Ah?
Imagine kwanza hata nasikia niko na cramps na zaa kesho.
Oh, pole nani.
Eh,
That's your firstborn.
eh, first born.
Ya we lea tu mami.
Malisafi, niko na swali. Malisafi, niko na swali.
Aha.
Yes.
Tifi, kwa sababu Mkisii ni Mkisii tu, hata umpeleke wapi?
Eh.
Wewe mtoto si uzae alafu unipatie mimi juu mimi sinaga mtoto. I'll take care of that kid.
Ah,
Sema tu nataka kuoa Tiff.
Lakini sasa kuona huyu jamaa.
mtoto wangu nitalea tu.
No, nasema nataka huyu mtoto unipatie mtoto, yani si ati unipatie ati nilee.
Eh.
Nisimamie mtoto kila kitu. Unaonaje? Lakini huyu jamaa, yeah?
Ah, ai,
Ah, sawa basi. Ni hivyo tu.
Guys, Geoffrey ameshikwa.
Haya.
sawa, aya, sawa, mali safi, bye, tutaongea.
Ni hivyo tu, ni hivyo tu.
Guys, Geoffrey ameshikwa.
Amekataa guys, amekataa nikisimamia kwenda kuzaa. Guys, amekataa. Thank you. Malisafi ni sawa.
Geoffrey ameshikwa kwa nini?
Hivyo ndo watu hutoka kwa mboka.
Geoffrey ameshikwa kwa nini? What is the cause of his arrest?
Mtu mtia chapati akazirai. Kama uko unasikia myself. Na hapo juu si Kenya. Hmm? Na alikuwa ni Prince Inter sijui Inter, sijui nitaka nani.
Sinasikia alienda huko asubuhi, akawa anataka kuingia bure akafukuzwa.
Ama ni vako zenu guys, msiekelee mtu kitu.
Nasikia wako napigana.
Sijui kumeenda aje.
Ha?
What? Malisafi.
Ah.
Mali safi, kuna mtu ameniambia hiyo story ya Steve Nice
Ah, ah,
ni client yako ndo alikuwa amechora hiyo kitu.
Maybe. Nipigia tu kelele. Wacha niko Cindy. What's going on?
Nitasomea mali safi. Mali safi tuko Harambee.
Oh, mko na Harambee?
Eh, najua unataka kunishutia lakini si saa hizi pesa.
Harambee ya nani?
Ya mtoto anakuwa hapa na kidney failure, tunataka kumsupport. Nataka 750,000 anaenda Nairobi Hospital surgery.
Oh, pole. Hebu wacha ni get live nakuja.
Na pia mali safi nitakutafuta tumsaidie. Nitakutafuta kabisa.
Sawa, aya, aya.
Sawa.
Ikifika yetu wachangi. Cindy ako na watu kwa guest alikuwa anataka kumcost. Ako na watu kwa guest. Moja niangalie Cindy. Cindy, Cindy, Cindy.
Mnaweka maumbo kwa manyumba matakataka hizi. Nilipokea. Mnaweka maumbo kwa manyumba matakataka hizi.
Cindy ako live na account gani? Eh? Ako live na account gani nimwangalie? Cindy. Wewe. Mko na mambo. Cindy backup.
Ana regret Geoffrey akimwambia toka, angetoka. Akimwambia mapema toka kwangu pia wewe angetoka. Rai wewe utaniambia basi vile kutaenda hata nioge kabla Sandra amalize. Unajua Sandra yuko mbali na mimi. Lakini sasa kuja hapo ndo sitakuja leo.
Guys, hebu acha niende nisikie hii story.
23. Alpha King was never existing 2023.
Lakini wacha nikwambie, mimi vile nimeona hii kitu ana kuna I think ametumwa na wakupaka poa.
Unaona, alinitext akaniambia sijui ati itabidi ati sijui nirudi kwa Samira. Huyu dem arudishe account nitoe chat. Arudishe account nitoe chat.
Ah, alikwambia hivyo?
Na ako na nguvu.
Yes, mwambie arudishe tu account nitoe chat zetu.
Ati alisema urudi kwa Samini ndio turudiane.
Yes. Yes. Mwambie arudishe account nipate chat zake. Mwambie tu please arudishe account.
Hello. Yes. Poa. Ni njaa kuna, si ndio? Ya, amekaa giza, amekaa baadhi hata mtoto amefanana na Mwiti.
We, nikuulize,
Imagine amenitest,
Ai, comment section mko na
ametoa wapi
imagine bado
ufala ati ni wa Steve.
courage basi?
ananitest.
Eh,
Si ako na courage, si mnaona ako na courage?
comment section mko na kazi. Ati ni wa Steve, ati anafanana na Steve ndio anasema.
Kama ni wetu tutalea, we love kids.
Ah, watu ni watu.
Si wanapenda kukushikisha moto. Unajua mimi siwezi argue na watu. Hebu imagine ukiargue na watu 14,000 na hapo wanasema ni wako.
Fanyeni tu DNA basi.
Aya, Steve Nice bado ananitext anasema ati mali safi unaniita mimi mshamba, kwani watu wenye wazae jo wanataka wanakaa aje?
Yeah. Aha.
Watu wenye wanabeba mimba kwani imagine and bado ananitext na namba ya Safaricom.
Oh, ndio hizo chat.
Ndio hii. Ndio hii nimempata mali safi, nimepata chat zetu na yeye.
Haya. Okay.
Aha.
Soma hadi stori za Samira, kiniambia stori za Samira.
Haya.
Soma hapo, anzia juu kabisa.
Tuanzie haya.
Ndio huyu amechange jina,
Hebu sawa.
Sioni unisomee.
Unaona
ameweka, nitakusomea.
haya sawa.
Ameweka jina ya B Steve na akaweka nini yake profile. Hai Hana, unaweza ambia Steve asome hiyo meso nimemtumia. Meso gani na umetuma wapi? Ndio hii ati okay, let me make things simple and care for you my dear co-wife. Have been keeping this secret for so long. I once dated Steve Nice 4 years ago.
Haya, tulia hapo.
4 years ago. 4 years ago ni 2022, lakini mlipatana 2023.
So 4 years ago ni 2022. 2023. Okay.
Aha.
Okay. Aha.
4 years ago we met at Mirema Drive at a club na akani taka. We started dating but he left and went abroad after some days. And I did some checkup and I found out that I was pregnant, so I was afraid to tell him because it was one night stand. But for now, mimi nimechoka. I want him to take care of his product and I'm ready. We do DNA. Sina mengi, only that. So kindly pass my message to that nigga you call a husband.
Hey.
Nikamwambia evidence uko na gani? Akatuma hii, sikia. Ngoja.
Hey, Anna Benta, aka Waithera. So there's something you need to understand, my girl. Msupa, kama ni evidence unataka. Well and good. Niko na a lot of videos. Steve Nice akinidinya, akinilamba kasusu, ingine ananidinyia kwa swimming pool.
Haya. Haya.
See,
Haya.
Mlienda hadi swimming pool.
Steve Nice, how was it?
Unajua sikufungua hizi rekodi. Rudisha nyuma watu wasikie, tumecheka. Rudisha nyuma.
Aha.
give out to you.
No, rudisha nyuma kidogo watu wasikie.
But let me tell you, you cannot outsmart me, my dear. Hmm? You cannot.
Rudisha nyuma watu wasikie
So
How do you go back?
kila kitu.
relax. Kama ni picha unataka, I will send you, but I'm not gonna send you videos zangu nikiwa
Unajua mtu anarudishanga aje nyuma? Rudisha.
How was it?
Ndio hii.
I knew one day something like this will happen.
Ndio hii.
Hey, Anna Benta, aka Waithera. So there's something you need to understand, my girl. Msupa, kama ni evidence unataka. Well and good. Niko na a lot of videos. Steve Nice akinidinya, akinilamba kasusu, ingine ananidinyia kwa swimming pool. See, that man of yours is crook, man. Shit. Me and huwezi nishtua na proof. If you want proof, I will give out to you. But let me tell you, you cannot outsmart me, my dear. Hmm? You cannot. So, relax. Kama ni picha unataka, I will send you, but I'm not gonna send you videos zangu nikiwa uchi, ndo pia mimi munianike. I do not want to be famous like you. I just need responsibilities to be taken. Simple. I don't know why you are unsending the message. Send it. I want
Sikia.
I knew one day something like this will happen, and I have been waiting for this day to come. Oh my God, finally, my wish has been granted. So, my dear, don't think you will pick my spot. I knew Steve Nice before you knew him. I knew him 5 years ago.
Aya.
Aya, tumetoka 4 to 5.
4, 5.
Okay.
Guy, huyu ana mchezo, eh?
I knew him. So relax, mama. I've been too calm, so calm. I've been viewing your status like every day, but for now you don't understand me.
Amesema sita stop.
Once me and you get together, you will understand me. Simple. For now, I don't have a lot to tell you, but very soon you're gonna understand what I mean.
Ndio hizo zingine.
Okay. Hebu soma hizo. Okay.
Ati mamu, nikutumie picha ama hizo evidence zako za matakataka. Sikurespond.
Then akasema, "Hi, I have been waiting for your answers, yet you kept silent. See, I'm living in pain, Hannah. You are a woman like me. I know a lot has happened in your life, but kindly, I cannot outstand this. Niko na evidence. Kama unataka, Steve Nice is the father of my twins, kid twins."
Aya.
Oh, uko na twins?
Ai!
Kwani tena si twins?
Ehe.
Mali safi mtoto si mmoja wewe ni twins.
Ah, huyo ni mchezo. Huyo alitumwa.
No, sikia, ni twins. My kid twins, boys. So kindly talk to him. Tuabishane online juu ya vitu dogodogo. Kindly do the right thing. And one thing you should know, sikia, and one thing you should know is that truth will never hide itself forever.
Mtoto ni wa Big Daddy.
Hivyo tu. So uko na twins, si mmoja.
Yep.
Mimi nilifanya aje? Nikacheka. Aliniambia aje? "Watch my steps. Bye bye, Miss Samir." Huyu hajatumwa na Samir. Angalia, aliniita aje?
Ah.
No, siangalie chats.
Aha, ukamwambia?
Nikamwambia hii kaandikie wenye inahusu, si mimi.
Alafu?
Nikamwambia, "Okay, this war is not over. Hata kama it take me 5 years of receiving my words by na kuonea 18." Kampiga block ya mkundu. Na utalea twins wewe.
Because ali approach akasema tumemblock.
Eh, nimempiga block ya mkundu.
Ah,
So, guys, we went from to know each other in 2023. Then we went to knowing other 4 years. We went from 5 years, we went to a twin, one kid to two. We went from a kid who anashikwa sahii anatembea.
In fact,
Wewe na mtoto wako mwende mkadinywe na machokora huko hivyo milema maumbo wewe. Takataka. Na nimemaliza hiyo story. Next, si address hiyo story tena.
guys, hiyo story imeisha guys.
Imeishia hapo.
Huyo msichana mimi nikimuona by this night guys, nikiona huyo msichana
Enda wewe uuze umalaya mahali unauzia. I'm not in other, hatuna hiyo time.
Kama nani?
first of all amekaa mtu hayuko Kenya. Hiyo confidence ako nayo is like hayuko Kenya.
Yeah.
Number two, huyo msichana ni kama I don't know who sent her but is kama mtu alitumwa. Lakini hawakupanga deal
Marisafi,
aliniita aje?
poa.
Marisafi unampatia airtime.
Eh.
Sahi to move on. Next story. Unampatia airtime. Hakuna story hapa.
Anakuja kuniita sijui Miss what.
Oh.
Unampatia crowds. Let's move on. Mwambie anipeleke huko hivyo mahali anitumie child support nitalipa. Next. Tuendelee na story zetu zingine.
Eh.
Hiyo ni ufala. We don't give her, don't give the whoever it is airtime.
Sawa, kuna aya, wacha niende story ingine guys.
Yeah.
Mimi nataka kusema hivi. Mwiti has been abusing watu kwa hii app. Mwiti, you call me na mamako kuniambia I respect your mom, which I understand. If utaenda kutusi mamangu Mwiti, you know how umejua vile mamako yuko. Nitaanika mamako na nitaanika vile venye anatembea, which is not good. Mwiti, koma mamangu. 'Cause kwa aibu nitakupea kwa hii app where you know very well. You know very well Mwiti. So will you call me with your mom Mwiti? And your mom alikanipigia na simu mpaka ukapigia cousin yenu. Ukasema cousin yenu ndio ananipea information. Which hata cousin yenu siongeagi nayo. You know very well mamako anafanya karibu karibu na one of my shop, duka yake. Malikuwa anauza chipo. So Mwiti, if you will continue abusing my mom, Mwiti nitakuandika kwa hii app. Na Mwiti nitakuandika vile umepata lions hapa na uliachilia mamako. Wachana na mimi Mwiti. Trust me Mwiti, nitakupea aibu mpaka udeactivate account. Ni sasa sitaki kuingilia wazazi. Please, ulinipigia mamako alinipigia mpaka tukaswaswa hiyo maneno kwa simu. Now you come back again abusing my mother. Mwiti nitakuaibisha. This is the last warning. Nimemaliza. Guys, story chai ni null and void, chai ni duvia. So hiyo chai is null and void. Chai ni duvia. Guys, kusema kwa kama tunapenda chai, hiyo chai no. Huyo msana ametumwa. Huyo naye ametumwa. Huyo dem ametumwa. Kate, hi. Kate, mambo.
Poa sana.
Hello. Hello.
Hali safi sasa,
Poa.
ukoaje?
Salamu ni moja please.
Umeona hiyo namba ya 07 hiyo yenye umeandika huo dem.
Eh,
Unajua M-Pesa inaitwa jina gani?
eh.
Duncan Otieno.
Duncan Otieno.
Angalia bwana
Oh, M-Pesa inatoka. Oh, okay, sawa.
leta Duncan Otieno.
Oh, niko kumbe niko hivyo ni wakora. Haya, sawa. Guys, huyo ni mkora tuachane na huyo ni mkora. Kate mambo.
Poa sana.
Huyu ni Kate kweli?
Eh, ni mimi.
Kate umekata kuachana na Peter Kioi kabisa. Si huyu jamaa anakuaibishanga shwari.
Mi sinanga shughuli naye jameni.
Oh, thank you Michael. Si bado mna meet, mnafanya mnyanusi. Huyu jamaa ulimpendiaga nini?
Wewe tuonanagi, acha kusema vitu za uongo mali safi.
Eh.
Eh, acha kudanganyana. Sijaonana naye kutoka eti mwaka ianze.
Sasa umepata mtu.
Hapana, bado sijapata mtu.
Okay.
Mm.
Mi niliachwa.
Si wewe
Kiat muende kabila yake.
si wewe uliamua.
Thank you Michael. Thank you so much bro.
Hebu niache kukucheka lakini pole pole.
Eh. Ah, ule wacha nikwambie. Sheri nani bibi yangu. No matter what, nitamregesha tu.
Mm.
Ni mama wa mtoto wangu. Nilienda Steve Nice akienda huko ana comment na love emoji. Nikamwambia Steve Nice nika understand huyu semeji yako Steve Nice, no problem. Yeah.
Guy.
Steve Nice, mbona unaenda kwa bibi yangu una comment na love emoji?
Jameni.
Nilimuona
Asikii.
anapenda. Niliona Steve Nice kwa comment section ya bibi yangu ana akicomment na love emoji.
Awasikii hawa. Mm. Ukasema huyu ni shemeji.
Mimi nika understand huyu ni semeji.
Oh, ulikuwa kwa seri seri?
Alikuwa kaseri kiseri, wacha
Hapana.
Wow.
nikuonyeshe.
Tulikuwa tuna tap tap.
Ah ah, Steve Nice, wacha nikuonyeshe.
Oh,
Nikuona kwa live ya seri, account ya seri seri.
Chai ni cha
leta hapa evidence.
umesema chai itaki nini?
Wacha nikuonyeshe.
Umesema chai baby ni wewe ulikuwa uko na akaunti yangu.
Ngoja.
We Steve, kwani siku hizi umeingiliwa na pepo ya udaku?
Ngoja, let me show you. Steve Nice alikuwa kwa live ya Cyril
Bigi Mali Safi
Niambie.
akacomment
amesema chai haitaki mabeste, so tusiletee mali safi.
Eh, chai haitaki unyonge. Chai haitaki unyonge. Chai haitaki unyonge.
alijai hataki mabeste. Jai.
Chai hakuna mabeste, so achana na mimi nikicomment kwa seri seri.
Wacha nikuonyeshe guys. Niliona Steve Nice ya kwa account ya Seri Seri akicomment na love emoji. Let me show you.
Haki ya Mungu si mimi. Aya, acha kuniekelea mali safi.
Ngoja, ilikuwa account yako, let me show you.
Level 40.
Ngoja.
Hiyo ni ile akaunti yenye inakuanga
Kuna ile account
Hiyo niko na backup wewe koma.
imejitengeneza ya jina yako.
kuna backup
Mm.
Ah, ah, ngoja tuangalie kama
inajiita wewe,
Hiyo fake
ni
si wewe.
si yangu.
Steve Nice ilikuwa kwa account ya bibi yangu kicomment na love emoji.
Mm.
Ngoja
No,
Si
nikuonyeshe.
Labda ni hiyo
no.
yeye, kuna mtu
account.
Mali safi niko na account mbili.
anajiita
Moja inaitwa Hana na Steven Benta na moja ni Steve Nice yenye iko level 40.
Steven Bana and Benta na hii Steve Nice. Hiyo ingine inajiita Steve Nice backup inapost.
Kuna hii ingine mtu anapostingi inasema Steve backup, si mimi.
Hiyo yeye.
Wacha nione kama ni hiyo.
Kama inasema Steve Nice backup hadi ilipost sijui nani who alipost nani akasema
Hebu nikule Steve Nice, ngoja, let me show you. Huyu si account yako.
Ebu
Ngoja. Umeona hii?
huyo si mimi.
huyo si yeye.
Hapana, si yeye.
Sio yeye.
Hiyo account nimeionaona, si yeye.
Huyo si mimi. Hebu angalia ni username uone, it's not me.
Umoja anashangaa si
That's not me.
Follow back.
vile Steve Nice best yangu ananyemelea, ananinyemelea.
No, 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 si mimi.
Hadi umefollow hiyo account mali safi. Hebu unfollow.
Unfollow hiyo account, si yeye.
Hii account huyu hadi anapostingi hadi
Si hiyo sio Steve guys.
Mm-mm.
Boscan, si mimi.
Basi we unfollow this account basi.
Hadi amenipost.
Mm.
Huyu anaekanga namba, anaeka, hebu ende uone hadi akiweka ati Boscan.
Wacha ni unfollow basi.
Anaekanga vitu zenye unaweka.
And then look at it. Hebu angalia hizi picha zote nilipostingi zamani. Unaona hizi? Hebu angalia alipost
Guys, wenye wananipigia wajeni kunipigia.
Marisafi, unfollow this motherfucker and mimi nimempiga block ya mkundu huyu.
Eh? Wacha ni unfollow. Imagine nilimwona nashangaa Steve Nice vile ni rafiki yangu anataka kuninyemelea.
No, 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 si mimi.
Guys, hebu mnanikie hii namba ananisumbua. Mnanikie hii namba. Takataka. Unanipigia kila time kila time nini unataka?
0 208335, yeah, tumeimaster hiyo.
So kumbe sio wewe Steve Nice. Nashangaa Steve Nice rada.
Na huyo ni mwizi. Watu mnasema sijui nani ameuana.
Aya, si chai imeisha guys.
Imeisha. Ah, mali safi, wacha mimi twende sherehe.
Aya.
Si tunaenda sherehe
Wacha tukalewe.
Muko Diani?
Na tuko Mombasa, tumetoka Diani, tuko Mombasa.
Mombasa.
Sijui ni wa join. Si nitafute seri seri ni wa join.
Wewe, before mwende kulewa Steve.
Steve Nice.
Kuja.
Yeah.
Nitafute seri seri nikuje.
Eh,
Ah, sikizeni kwanza mali safi.
Wacha tukirudi kesho, tunarudi kesho.
tunarudi kesho.
Mali safi.
Tupatane na hii tuende tupige sherehe, si ndio?
Hello.
Kesho leo tunachangia ule nani ule dem alikufa
Yeah.
Ameka
Gigi guys. Please mkuje mtusaidie kusupport
Sema.
Geoffrey amepiga mtu mali safi.
familia ya Gigi.
Ati unasema?
Mnanisikia?
Geoffrey amepiga mtu ameua huko, kwa nini amekujiwa na polisi?
Geoffrey amefanya nini?
Wa mtu
Geoffrey amepiga mtu wapi?
Amepiga rafiki yake kwa nyumba yake.
Ebu mtu amzoom.
Hebu mute, nani, hebu ngoja tusikie hii story. Ati Geoffrey amefanya nini? Hello.
Amepiga rafiki yake kwa rumu yake na ni kama anaitiwa polisi.
Ako live?
yuko.
Hayuko live?
Amemgonga na roho ya chapo.
Wewe umejuaje?
Ati amepigwa na pani ya chapo.
Amekuwa live ni kama ameflow
Amempiga na nini?
Ai,
Eh?
na rola ya chapo rolling stick.
Na rola ya chapo.
Aya, ile kitu ya kukata
Huyo mtu amekufa ama?
amezirai.
amezirai.
Hujasikia amekuwa anapiga jamaa amekuwa anapiga nduru "Oi, oi," hadi
Eh, guy.
So unataka aje kwa simu yangu?
Halafu machafi
Hebu toka kwa simu yangu umbwa. Just do me a favor please.
achana na Seri, sisi nakuja kutetea kuma.
Yaani huyu anafaa haezi enda kupikia bwanake kazi moshine.
Do me a favor. Hebu just one minute nikublock. Takataka.
Leo ni kimbi kimbi.
Lakini watu ni hiyo chai na hapana. Nilikuwa fikiri hiyo chai ni legit, hiyo chai hapana.
Malisafi mambo. Mambo Malisafi.
Ah, hiyo na hakuna chai hapo.
Poa, niambie Tifa.
Poa. Ah, ni hiyo live ya Geoffrey walikuwa wanapigana na mtu amempiga amki.
Hajamuka?
Eh, so anaitiwa manini then alikuwa na dem fulani hapo kwa nyumba akaend live.
Ni serious?
Okay.
So huyo kijana amemuuma mkono anasema si mimi umeniuma. Sasa amka tuone, amempiga.
Eh?
So anaitiwa mapolisi.
Ni ukweli?
For real, I swear. Kuna dem ameend hiyo live yake.
Eh.
Amerecord.
Mm.
So Geoffrey ameua.
So niulize inatuhusu aje?
Ni kama ameua. Ah, alafu Malisa
Tufanye nini? Simuite makarao ama sisi inatuhusu aje?
Eh? Sema.
nini kuna kitu nitakwambia kwa WhatsApp aki.
Sema hapa, hakuna cha WhatsApp.
Ah, sasa siwe ni best yangu. Sasa si ile story nilikwambia.
Ni wewe ulikuwa unatombwa nini?
Huyo
Ni wewe ulikuwa umetombwa na nani? Ule jamaa ametoka majuu alikuwa anaitwa nani? Ule mlikuwa nao Kisii.
si hadi amekata mtoi.
Alikupea mimba?
Si ndio?
Alikuwa anajiita nani huyo jamaa?
Bobby J.
Bobby J.
Eh,
Mm.
Umeshika mimba kweli?
Na yeye mbona kumeza P2?
For real, I swear.
Nyi pia mnashikashika mimba ovyo ovyo na watu wenye hamjui. Si mmeze P2.
Si Big Daddy. Big Daddy ni vile
Mnangoja watu wa majua kuja wawadinye, mezeni P2 pia nyinyi mnataka kupeana responsibility kwa wenye watu haki kuchukua responsibility ya nini?
tulikuwa tuna date.
we Big Daddy.
Tulikuwa tuna date.
Ukampea kuma bure.
Tulikuwa tunaishi kwa nyumba moja, surely.
We, si ile Kisii, so si ulikuwa nilikuwa fani meet that guy on Kisii hapo kwa C.
Eh, si hiyo time alikuwa Kisii, hiyo time yenye alikuwa ametoka US.
Namba yake haingii.
Then akaniambia inaingia batashiki
So how was it?
full of shit. Alicheat na dem fulani hapo, aki hata wa.
We. So wacha nikwambie wanawake kitu moja. Men knows where they are happy. Hata kuwe mrembo kama nini. Ujaiona wanaume akiacha bibi yake akaoa mbochi.
So we najua ni uongo, lakini alikuwa anakudinya hiyo nayo najua mpaka mkamiti nini.
Si uongo. Si tulikuwa tuna date sasa, nilikwambianga hiyo story. Si hadi
So akakupea mimba.
alideactivate account yake ya TikTok after huyo dem alimpost.
Eh.
Akanidanganya ati huyo dem anajiforce kwake ati juu ametoka
Hebu acha kunisumbua wewe, niko live na nipigia pigia.
Ngojea nikwambie Marsha.
Ehe.
Sasa kaa chini vizuri nikuelezee.
Eh. Nikae chini kwa kuma yako umbwa. Toka kwa simu yangu, acha nikublock. Ehe.
So hiyo time like hadi si ulikuwa unaona hadi tukiwa kwa live ya nani, live ya Chris, unaweza uliza Anna Benta, kuna day tulikuwa kwa live ya Chris, tulikuwa na yeye hiyo day yenye walikuwa wanasema ni boyfriend ya Nihan, boyfriend ya Nihan, na ni mimi ndo tulikuwa naye hapo hadi nini nikakuja kwa
Ah. So wewe sahii uko wapi? Bado uko Thika?
Hapana, niko home sahii. Sasa si nini singefanya kazi.
Hebu fungua kamera tuone background kama uko home.
Guy, niko home, wacha nifungue.
Uliza.
Nazaa next week.
Hebu fungua kamera tuone mimba.
Guy, ni ukweli.
Hebu fungua kamera. Vile ulikuwa mrembo huyu jamaa alikuja akakutia mimba akakuacha.
Life nafungua, inafunguliwa.
Hebu fungua tukuone. Guy, usikuwe hivyo ni ukweli.
Ni ukweli, si ndio hii?
Wa?
Hey, wewe sasa wewe utakuwa single mother. Panga foleni nikifungua live kuje Pampers na unga.
Ni ukweli.
Guy.
Eh,
Jamaa ulipewa mimba?
For real.
Unapeana zaidi ya mtoto instead of usikie utamu.
Mbona mtoto wako ni wa US? Big Daddy yawa.
Si nani? Usiwe uliniambia uko orphan.
Ati mtoto wake ni US, asijali mtoto wake ni US citizen.
Exactly.
Wait, ngoja nani, ngoja nani?
What's that?
Nani sasa wewe umeishi wapi?
Si naishi na uncle yangu.
Ulirudi kwa anko yako?
Eh.
Guy, wasichana si mnawapea wazazi guy surely.
Ah, imagine unaona ni vile okay, we were dating unaona hadi tukaishi naye kwa nyumba moja unaona.
So alirudi majuu.
So hadi alikuwa actually nienda alikuwa ananiambia nipate ball nipate ball. So time nilikataa akaanza kujam. Unaona? Hadi akaniambia shika ball, I'm supposed to be going back to the US in the next 2 weeks. So pata ball, then after that tutahama utakaa nini sijui aliniambia atanihamisha sijui wapi, atabuy gari Kenya.
Guy, Tiffany sina kurumia. Mjua kwa nini nakurumia?
Eh?
Mimi nilijua situation yako ulikuwa orphan.
Si ndio?
I remember ulipea story yako ukafunza na anko yako. So umeenda kwa anko yako kumpea bandage tena. After kufukuza hapa kukupea mafunzo mpaka nini college swali.
Sasa ningefanya aje ningefanya alafu na when I reach him anaanza kuniongelesha vibaya.
Wanawake swali. That is wrong, eh? Eh.
Kuna day nili nini but kuna nikiwa around 5 months nilimpigia akiwa Kenya bado, nikamwambia I need to start clinic nini nini.
Eh. Eh.
Alinitumia 500 bob peke yake since that time. Juzi hapa ni akaanza kuniambia how do I know you are pregnant?
Eh.
Sijui nitumie picha, video, nione evidence. So I'm like, what do you mean evidence? Na nilikuwa na ball tukiwa na wewe. Hadi tukadiscuss, mi nikaona una cheat, nikakwambia okay.
Hebu tuonyeshe picha ya huyu jamaa tumtafute. Uko na picha yake?
Hey.
Hebu tumwanike, atajileta. Because guys, Big Daddy. Big Daddy. I remember huyu msichana akikuja saluni yangu kunitafuta nimsaidie afanye nini?
Yes, my person.
Afanye, in fact sijui kama nilimtumiaga pesa nimsaidie aende kufanya exam. So aliniambia, nikamwambia tell me about your life. Akaniambia ameishi na anko yake ndiye amemfunza mpaka university college.
Unaona hadi
So
Okay.
siku ya graduation yangu ni yeye ndio alikuwa nini alikuwa hapo hivyo.
eh? So you go back in your uncle house.
Eh, niko home sahi. So nafaa kuzaa, due date yangu ilikuwa date 2 yenye ni kesho, so nangoja
Mtoto ni chali ama mwanaume ama dem?
Dem.
Lakini mbona mnaingilia hawa watu majuma zee? Hawa watu watakupea, watawapea ni nini mbaya na wasichana wa Kenya?
We were dating. Mi hata sikuwa najua itafika hiyo point, unaona? Mi sikuwa najua.
Hebu tuona huyu jamaa alikuwa anajiita aje TikTok?
Tulikuwa tuna Ali deactivate account. Wanamjua Bobby J.
Na Bobby J alikuwa alikuwa gifter.
Eh.
Hebu tuone picha yake tumtafute.
Ah, mi ni vile umejua akionanga nimeanza kunini story yake hivi anaanza kunitumia threats kwa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.